Jambo Afrika, jina langu ni Shani Mwakisombole, karibu kwa Sema Wazi, ambapo leo tutazungumzia masuala ambayo yanaonekana ni mwiko katika jamii lakini huathiri maisha yetu. Leo tutazungumzia suala la mimba kuharibika au mimba kutoka. Pamoja nami niko na mtaalamu wa masuala ya afya kutoka hapa nchini Tanzania, Dr. Living Colman. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi ningependa kufahamu tunavyozungumza kuhusu mimba kuharibika, hasa maana yake ni nini?
Mimba kuharibika maana yake ni kwamba ni kushindwa kuendelea kwa ujauzito kabla ya umri wa yule mtoto kuweza kujitegemea. Kwa Tanzania au nchi zinazoendelea, umri wa kusema unajiita kama ni mimba kuharibika ni chini ya wiki 28 au miezi 7, na kwa nchi zilizoendelea ni chini ya wiki 24. Kwa hiyo mimba kuharibika ni kama endapo aidha ya mtoto mapigo ya moyo yamesimama kabla ya wiki 28 au imetoka kabisa chini ya wiki 28 kiasi kwamba yule mtoto hawezi kuishi kabla ya umri ule.
Asante sana daktari kwa majibu hayo, lakini ningependa kufahamu pia kwamba nitajuaje, kuna dalili zipi hasa mahususi ambazo hizi zitanionyesha kwamba hii mimba yangu inakwenda kuharibika ama kutoka?
Mimba inayokwenda kuharibika inaweza ikawa na dalili baadhi. Kwa mfano maumivu ya tumbo ambayo yanaweza kuwa ni maumivu ya kawaida mpaka maumivu makali sana, maumivu ya mgongo pia, au kutoka kwa damu kiasi au damu nyingi. Hizi ni dalili kuu ambazo tunasema mimba inakwenda kuharibika.
Daktari, nini hasa husababisha mimba kuharibika?
Katika zile sababu ambazo tunazijua, zinaweza zikagawanyika kwa upande wa kiumbe kile au upande wa mama. Kiumbe kama kikiwa wakati wa uumbaji labda kilikuwa kina kasoro fulani, tunaita chromosomal abnormality, kile kiumbe hakiwezi kuishi, kwa hiyo kitaharibika. Lakini pia vile vile kama wakati wa upandikizaji tunasema implantation, kile kiumbe hakikuwa kwenye eneo ambalo tunasema kingeweza kuishi vizuri, kinaweza kikaharibika. Kwa upande wa mama tunazungumzia sababu mbalimbali kama mwingine anakuwa na congenital anomalies ama tunasema itilafu katika kizazi kile, uwepo wa infection mbalimbali kama tunaita rubella ama cytomegalovirus ama toxoplasmosis. Hizi ni aina infection ambazo zinakwenda kushambulia kile kiumbe moja kwa moja. Lakini pia vile vile mama anaweza kaa na tunasema chronic illness kama labda kisukari ambacho hakijatibiwa vizuri, ama high blood pressure ambayo haijatibiwa vizuri. Hii inaweza ikasababisha mimba kuharibika.
Na mama mwenyewe kama mama, kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi, inawezekana kweli mimi nikaweza kuzuia mimba kuweza kuharibika?
Mimba ambayo inaharibika, hii mimba ambayo inaharibika ni ngumu kuizuia isiharibike, ila unaweza sasa kwa baadaye ukazuia mimba zinazofuata zisiharibike. Na kinachotakiwa hapo kwanza ni kujua sababu ya ile mimba kuharibika. Kwa mfano kama ni zile infection, uzitibu mapema. Kama ni pengine ana kisukari mama, akitibu mapema. Alafu tumezungumzia kuhusu zile chromosomes ama genes zile ambazo ukipata supplement folic acid na hormonal drugs kama Duphaston, ukianza mapema kabla huja conceive, unaweza ukazuia mimba kuharibika.
Mara baada ya mama kuharibu ujauzito wa kwanza, inapaswa akae kwa kipindi cha muda gani ili aweze kupata ujauzito mwingine?
Kwanza hakuna kipindi maalum tuseme ambacho unaweza kusema huyu mama anatakiwa asubiri ili apate ujauzito mwingine. Ikumbuke kwamba baada ya mimba kuharibika, unaweza ukachukua wiki 4 kwa maana mwezi mmoja mpaka wiki 6, mwezi mmoja na nusu, kabla ya mzunguko wako kurudi kawaida. Ina maana kwa mtu ambaye alikuwa amepoteza labda mimba ndo mimba ya kwanza kupoteza, anaweza aka conceive kipindi hichi. Lakini kama umeshapoteza mimba tatu, kumbuka kwamba Kupoteza mimba kunaambatana na emotional, psychological torture ambazo ungehitaji muda kurecover kwenye hali hiyo kabla ya kupata mimba nyingine.